Tukuchukue tukupeleke mochari, uone kana kwamba hautaingia mbinguni. Haleluya! Katika nyumba ya Mungu tuwache ungwana. Ikifika ni kupea Mungu sifa, ni chakula yake. Ni nini kinaweza mpea umfurahishe? Ni nini? Si ni sifa tu. Na hizi bahasha tukifungua hata ikaribi kufurahisha Mungu. Haleluya. Hilo neno lilikiendelea lilisema Abel alitoa dhabihu ikakubalika kuliko ya ndugu yake nani? Unajua hata wakati unamwimbia Mungu hiyo ni dhabihu. Utakile ndũngĩwĩtigĩirie. Hiyo ni dhabihu namtolea Mungu. Anaona hakuna kitu kingine umebakisha. Umeingia tu kwa nyumba yake ukimtafuta. Haleluya. Kwani hata Mungu, hata yeye, hata kama hata kujibu, si anakuonea. Maraka. Si Mungu atakuonea. Utasema amenionea. Ungwana. Paka make up ukienda town. Lakini ukiingia kwa nyumba ya Mungu, kuwa vile ulivyo. Kwa sababu lazima jasho ifanye nini? Funga sikati sawa sawa. Kwa sababu lazima urukie Mungu kama Daudi. Neguo. Ikifika ni kusifu kama Tabii, ikiwa tuarafaa. Kama utaona viatu itakusumbua, vaa flat shoes ama tembea mguu. Rukia Bwana wako, mpe dhabihu iliyo kamili na takatifu. That's the only thing ambayo Mungu anataka. Praise Jesus. Sijui kama tunasikia. Ndurie jirani. Ere uhehi ucio atirire niki? Huyo alikosa pita ameenda Ngai. Situpeage Mungu dhabihu. Saa hii tunajiweza. Saa hii unaweza kufungua hii mdomo. Saa hii unaweza tu kumsifu Bwana. Bwana atukuzwe. Wenye walikuwa hapa ordination yangu, kuna mzee ambaye aliact as my father ambaye alinipeana. Huyo mzee saa hii uzee imekubali na imemuingia sawa sawa. Na wakati imemuingia, mimi sijajua amegonjeka kwa sababu sina namba yake, ilipotea. Na wakati nilimtafuta niliambiwa na mtu, enda uone baba kwa sababu ni mgonjwa. Baba haongei, baba hajui mtu, baba hakai chini. Nikiimagine ni yeye alinipeana kwa hii madhabahu. Nikaambia Mungu, wacha tu nikifika tu mahala pale nimkute tu na aniongeleshe. Bwana atukuzwe. Nilipoingia mahala pale alicheka, akafungua tu macho akasema, ni mama Shiko, mtu mwenye haongei. Akasema bado unahubiri, zidi kuniombea. Haleluya. Watu wakaniambia, Ngai amekuongelesha. Hey. Na sisi huku anaongea na mikono, amepigwa na stroke, stroke imebeba sauti yote, hata akiongea hauwezi sikia. Na wewe iwe na wewe muraya ama unachapa rumba hapa, unachapa rumba na mchezo. Wewe una sauti ya kupigia Mungu shangwe na vigelegele, lakini hata ukiimba usikie tumacho tumeruka zaidi, unaimba na kahandi kati. Eti huo usikie fani haijatoka unaanza kujipepeta. Hindi na wĩthĩ ũyũ wa mwĩrĩ wakwa ũkirĩrĩria na nĩngatoria. Baba yangu, simtumikie Mungu sahi wakati una mawazo mazuri, wakati sahi una nguvu hizi za ujana wako. Haleluya. Huyo nangĩrwo atĩ no gũtheka theka. Sijui moyo tutatoa wapi Mungu wangu. Na kama ni mwingine amegwaruhusu already na amechukua bagi na ameenda home. Unajua kweli na umaga. Haleluya. So I think kuanzia huu mwezi na kuendelea hatutaaibika kumtumikia huyu Mungu. Hatutaaibika kumtolea Mungu dhabihu ambayo inakubalika. Haijalishi mke wako ako karibu na wewe. Mke ni nyumbani. Ni nyumbani baadaye. Wengi hapa ni washuhuda wa mzee wangu. Niguo. Alikuwa anapiga simu nikiwa kanisa na niuliza, iko wapi chumvi? Kuja unipatie chumvi. Na niko kanisa. Kusudi tu Niende wapi? Na nikienda nyumbani ameng'orota kwa kiti. Huyu no kari ngoma. Haleluya. Saa hii nimepata nafasi mzuri. Hey, I have to please my God. Lazima nimtukuze Mungu wangu. Bwana ainuliwe. Ni nini hiyo inafunga usitumikie Mungu? Unaona bora yako kwenye anakaa na bibi yake kwenye anakaa. Kila mtu na shughuli yake. Tukutane nyumbani masaa. Bora asifike time yenye sio nyumbani. Niguo kiarie. Ni hivyo kiarie. Si ndio? Ya nyumbani, ya sitting room, ya bedroom, ya hivyo ndivyo kuko. Everything with its own time. Ngai anenehe. Haya, sijui kama nimekujenga kitu. Sijui kama utaamuka sasa. Haijalishi umeitanishwa aje na Mwangi. Haijalishi umeitanishwa aje na huyo mwingine. But wewe kile unafanya ni utoe dhabihu kamili ambayo itafanya Mungu wako aimuguze ndani ya moyo wake. Inapomuguza anakubadilishia jina. Unajua wengi tumepata majina kwa kashati. Kashati tu. Kakohetanĩtwo kĩratina ng'ima. We, unajua kwa kaskati kenye unavaaga hata utokee ndafura na mtu wako mwisho kiratina anajua uria aende kiarie kwa sababu ya na tunapewa majina kwa sababu ya kutojiamini, kumtumikia Mungu, abadilishe hali zetu, atupee majina mengine, atupee kazi mzuri, atupee majina. Hata kwa duka tumejaza tu madeni kwa sababu hatujiamini. Haleluya. Kwa soko umejaza tu deni twa dania, kitunguu ya 5, sukuma ya 10, ũguo nĩguo kũrĩ ona mwakira. Ũkĩrai na wĩtĩkio, amkeni na imani watu wa Mungu ya kwamba we shall make it. Sio Mungu tulitukana ati hata sisi hatuwezi sukuma troll kwa supermarket. Ati ya kwani hao ni kina nani? Mimi naendana kwa window hii ya nguo inaitwa nini? Hii ya nguo. Boutique. Kwani ya ni Mungu kusema ukweli. Kwani ni kina nani wanavaa hizi nguo kama sio mimi? Sijui mwisho kusimama kwa mama Kimani ya kupime fit kuanzia juu mpaka chini ilikuwa lini mwisho? Anokia Ngai. Ilikuwa lini mwisho? Ila tu kukimbia kwa kanisa. Kana maji na mtikadole. Pastor simama. Siwachilie hii neema kwetu na unianzie. Ndurugame tu, inua tu mkono tutaipokea. Pokeeni tu hii neema. In the name of Jesus. And I will start.
Yes.
I will walk with this faith. And you will see me in a new dress. Ambayo sio linganisha. Ati black and kaki yangu tunakimbia kwa 200 ile ya bei kali. Ukiingia kanisa uruke hapa unasikia soro ime. Kwani ziko kwa duka ni za kina nani? Lakini kwa sababu situation haituachi nyuma, imekimbizana na sisi, sauti zinatufuata ya kwamba hauwezi ũngĩabũndie. Nĩ ciana ithano kũgũrĩra nguo kana nĩwe ũkũgũra ĩno? Ni watoto 10 utavisha ama ni wewe? Sikia masauti ya shaitani ya uongo. Iambie ishindwe katika jina la Yesu. Lazima nivae kiatu mzuri. We! Kubaliana na mimi, pigia Bwana shangwe. Ah! Hey! Hey! Watoto wa wafalme, lazima tukae kama mfalme. Watoto wa Kwambia tumaini ya Bwana, tembea na neema na kibali cha Mungu kama jinsi tuliagizwa asubuhi. Ndukemene Shiro, usijidharau. Mwaka tunaingia huku tunashika neti, wapende wasipende, wasikie wasisikie.
Amen.
Hata mara kuenishangilia George yako. Sio wote, sio wote. Kuna wangapi? Watatu. Lazima, no matter situation vile inaongea, but what I know, Mungu anaenda kutupeleka from one level to another. Tukae kwa imani, tuchukulie tu huyu Mungu, maana yeye tu ndiye ana jawabu ya maisha yetu. Haleluya! Kupitia neema ya Mungu, kanisa lazima tusonge, lazima Mungu atuinue, lazima atufikishe pahali ambapo amekusudia tukafika, katika jina la Yesu. Maisha yetu lazima ibadilishwe, majina yetu lazima ibadilishwe. Makuitaga tetugwite, wanakuitaga namna gani? Kuanzia siku ya leo watakuita boss lady. Hey! Haleluya! Kuanzia leo watakuita landlady. Unauliza ikumako na single. Itatoka wapi na niko single? Unaweza kufanya, unaweza kutenda.
Mambo makubwa zaidi ya niombavyo.
Simama na Mungu yako unapoimba huo wimbo. Ambia tu Mungu unaweza kutenda. Ani
Unaweza,
unaweza kufanya.
unaweza,
Simama juu, ambia Mungu unaweza kufanya yasiyowezekana na mwanadamu. Unaweza kufanya njia pasipokuwa na njia. Unaweza kusudia chochote Mungu nimeshindwa kupata. Wewe unafanya njia pasipokuwa na njia.
zaidi
Ambia Bwana unaweza kufanya. Unaweza kufanya.
unaweza, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo.
Praise and worship, karibieni. Unaweza.
Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo.
Usipotamka na kinywa chako atafanyia wapi? Yeye ni Mungu muweza, anaweza kufanya yasiyowezekana na mwanadamu, yasiyowezekana na mtu. Wewe unayeondoa milima, unaweza.
Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo.
Ambia Bwana unaweza kufanya mambo makubwa juu ya maisha yangu. Ambia Bwana ninakuaminia maisha yangu katika huu mwezi na kuendelea, maana wewe unaweza fanya yasiyowezekana na wanadamu. Wewe unabomoa milima, wewe ni Mungu mwenye nguvu. Aminia tu Mungu maisha yako, aminia Mungu watoto wako, aminia Mungu kazi yako, aminia Mungu mahali ambapo unakaa. Mwambie Bwana unaweza kunibadilishia hali, unaweza kutenda yasiyowezekana na wanadamu, yale ambayo yanaonekana ni mazito, yale yanaonekana ni magumu, Bwana unaweza kutenda. Nani kama wewe Bwana? Nani kama wewe Mungu wa miungu? Nani kama wewe Ebeneza?
Ni wewe Bwana. Natamani kufanana nawe, natamani kufanana nawe
Siku zote za maisha yangu,
siku zote,
siku zote za maisha yangu,
natamani,
natamani kufanana nawe,
oh, natamani,
natamani kufanana nawe,
oh, natamani,
natamani kufanana nawe, siku zote za maisha yangu,
siku zote, siku zote,
siku zote za maisha yangu,
sema siku zote,
siku zote za maisha yangu,
siku zote,
siku zote za maisha yangu,
Baba natamani,
natamani kufanana nawe,
Baba natamani,
natamani kufanana
kuna watu Bwana anabadilishia majina zao.
siku zote za maisha yangu,
Siku zote,
siku zote za maisha yangu.
Kama unataka Mungu activate imani yako. Yesu, umekuwa na imani lakini imekuwa dormant. Imani yako haifanyi kazi. Unakaa katika maisha ya mng'ang'ano kwa sababu imani yako imesimama. Kama uko mahala pale na unataka Mungu activate imani yako, unapomuita tu anasikia. Chochote unagusa kinajumulishwa, lolote unaomba Mungu anasikia. Karibu katika madhabahu tuweze kuomba pamoja. If you are there, you want God to